Na tupo na Mwaneno bin Nasib, Ghost Writer, ni moja kati ya watu ambao wamekuja hapa Emerson hii leo kwa ajili nadhani kupata mafunzo eh?
Ya kwa ajili ya panel discussion. Tulikuwa ni panel discussion kuelekea ZIFF.
Okay.
Kwa hiyo kubwa ambalo lilikuwa linazungumzwa ni kujaribu kuangalia changamoto ambazo zinaikuta industry ya filamu Zanzibar. Ndio kubwa ambalo lilikuja kuleta hapa. Watu wametoa maoni, lakini uwanja mkubwa wa maoni ambao unaona umetoka hapa kwa watu. Kundi kubwa la watu ambao wanafanya filamu Zanzibar ni talent. Lakini taaluma hakuna, na filamu ni taaluma. Lakini la pili ambalo limeonekana kuwa ni kikwazo kikubwa mbali ya kukosa hivyo vyuo na taaluma ni ile hali ya kwamba hatuna sera kama taifa, hakuna sera ambayo hata sasa hivi ukiwa unamfuata waziri labda wakati mwingine unamwambia moja mbili tatu, lakini wewe waziri mwongozo aliokuta ofisini kwake, ipo sera ambayo inataka ishughulike na wewe, unakuta ni moja ya kikwazo ambacho kipo. Kwa hiyo labda akae mtu ambaye ana mahaba binafsi, kinachotokea ni kama msaada. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa changamoto ambazo zimeonekana. Mbali ya hivyo ni kuishukuru ZIFF, kuwashukuru Emerson kwa kile wanachokifanya, at least kujaribu kuinua hii industry. Na kwa upande wangu tatizo kubwa ambalo pia nimeliona ni kwamba kuna kundi kubwa la film maker kwa nia safi tu, kwa sababu hutakiwi kuota ndoto ndogo, unatakiwa uote ndoto kubwa ili kama utaachieve ndogo. Kwa hiyo wengi wanaota kwenda kimataifa, lakini ukitazama history, hao waliokwenda kimataifa, hakuna mtu amekwenda kimataifa alafu kwenye nchi yake hakuna local industry, yani hakuna local marketing, hakuna soko la ndani. Hakuna, wote kuna soko la ndani hata kama dogo, ndo wakaweza kumove kutoka ndani kwenda kimataifa, kwa sababu ulikompete wapi kwanza kabla ya kuanza huko kimataifa. Lakini wote ukiangalia mataifa yao yana sera kwa ajili ya filamu na sanaa. Yote ukiangalia mataifa yao yamewekeza kwenye elimu, ndio wamefika huko kimataifa. Kwa hiyo hiyo nalo ni changamoto ambayo tunakutana nayo.
Upo kwenye filamu muda mrefu, najishughulisha sana na hizi mambo. Sasa hivi naweza nikasema kule mainland Dar es Salaam tumeona baadhi ya television kubwa kubwa zikiwa zinaandaa filamu zikichukua wasanii wakiwaweka hapo wakienda nao, mfano DSTV, tumeona Azam pia. Kwa Zanzibar imekaaje? Tuna media za hapa pia za taifa kama ZBC, tuna Zanzibar Cable na media nyingi. Kwa upande wako unahisi nini shida mpaka wenzetu wanafanikiwa upande wa pili, lakini hapa inakuwa kuna struggling kwenye hayo mambo?
Na ile ndio mimi naita local marketing au ile local industry ya ndani kwa kule Tanzania bara, sisi ambayo tumeikosa haipo, kwa hiyo hatuwezi kushindana.
Wasanii wamefeli wapi mpaka kuweza kuikosa hii?
Sio wasanii wamefeli wapi kwa ndani, kwa hapa media za hapa zimekosa ubunifu.
Kwa hapa ndo shida
Yaani kile ambacho ni biashara kwa wengine wao hawakitizami kama ni biashara. Hilo ndo tatizo letu la ndani.
la ndani, yani hapa tulipo,
Bado tunaamini kwamba hizi media zipo kwenye ile local way. Kipindi kile cha nyuma zipo kwa ajili ya kupasha watu habari tu, mengine mengine ambayo yale serikali nini.
yani kwenye upande huu
Ukitaka kufanya wewe msanii unaonekana kama ni sehemu ya kuburudisha tu kwenye hicho kituo. Kwa hiyo hatuna haja ya kuwekeza nguvu kubwa sana, tutakupa chochote kidogo ili uje kuburudisha. Nakupa mfano, moja ya kituo hapa ilipitisha moja ya tamthilia hapa hapa ndani, Zabibu.
Okay.
Mwitikio umekuwa mkubwa, wateja wao wanawasumbua.
Okay.
Bwana producer na director Bwana Murisule anarudi mezani kwamba wateja wenu wanawasumbua na nyinyi mnataka jambo liende. Bajeti yangu hii, kutoa budget ndio tatizo. Bado wanataka kwamba wewe ukafanye huko unavyojua upeleke. Sasa wateja wako wanakitaka hichi chakula. Mtu anatoa milioni 150 kwa ajili ya series ya mtu. Season 1 tu. Ni means anaingiza zaidi ya 150.
Course.
Means wadhamini wanaingia kudhamini ni wakubwa.
Yeah, sure.
Watu wanafikiri kidogo na wanapata kidogo. Ndio
Shauri lako ni lipi sasa kwa wasanii, kwa medias, kwa wote ambao wanapenda filamu?
Media kwanza waamke, media za ndani waamke, waiangalie biashara iko wapi. Kama unaona kuna channel kubwa kubwa za kitaifa na za kimataifa zinashughulika na haya mambo, halafu uko nje haya mambo, ni kwamba wewe uko nyuma ya muda.
Muda
Sisi wenyewe tunawaamini kwenye time traveler kwamba watu wanaweza kwenda mbele ya muda au kujirudisha nyuma. Tunaamini wewe unaishi miaka ya 90, wenzio wako 2020 na wewe uko miaka ya 90 au 80. Hiyo media ijichukulie tu hivyo. Kwa hiyo hakuna succeed. Tutaendelea kukosa mishahara ya watu wetu wanafanya kazi kwenye media zetu kwa sababu tunavyotegemea vitu ni vidogo na vikubwa na hakuna kuingiza kama wanavyodhani wao bila wewe kuwekeza.
tumeviacha
Weka uingize.
bana. Asante sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.